Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Mtazamaji wa Umela Media, kwa hivi sasa ligi kuu ya NBC Tanzania bara imezidi kuwa moto kweli kweli, licha kuwa bingwa amepatikana kwa maana ya Young Africans, lakini bado kuna maeneo yamesalia kuwa na vita kali sana. Maeneo ambayo yamesalia kuwa na vita kali kwa ligi kuu ya NBC Tanzania bara, moja ni nafasi ya pili ambayo kuna vita kati ya Azam pamoja na Simba Sports, lakini eneo lingine vita pili ipo kati ya Aziz Ki pamoja na Faisal Salum. Vita yao ikiwa ni ya kutafuta kiatu nana naye kwenda kuchukua kiatu cha dhahabu. Lakini vita nyingine ya tatu ambayo kwa hivi sasa watu wengi hawajaigundua, lakini mimi binafsi nimeiona mapema sana, ni kati ya Djigui Diarra pamoja na Ley Matampi, huyu akiwa ni golikipa wa Coastal Union, huyu pia Djigui Diarra akiwa ni golikipa wa Young Africans. Vita yao ni katika kutafuta nani ambaye ataibuka kwa golikipa bora wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara katika msimu wa mwaka 2023 2024. Sasa kwa nini nimesema kwamba vita yao ni kali? Basi using'atuke hapo ulipo. Kwanza tu nikukumbushe kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, kwako litasomeka subscribe, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo saa 24 siku 7 za wiki. Niite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa ligi kuu ya NBC Tanzania bara kumekuwa na vita ya golikipa bora kati ya Djigui Diarra pamoja na Ley Matampi ambaye anachezea klabu ya Coastal Union, ambapo ukiangalia kwamba mpaka sasa Djigui Diarra anazo clean sheet 13 na Ley Matampi naye pia vile vile ana clean sheet 13. Ukiangalia Diarra amecheza mechi 20, lakini Matampi yeye amecheza mechi 21, kwa hiyo amemzidi Diarra mechi moja. Lakini ukiangalia pia dakika ambazo wawili hawa wamecheza, Diarra amecheza dakika 1755 mpaka hivi sasa, huku Matampi yeye akiwa amecheza dakika 1890. Kwa maana yake ni kwamba Matampi yeye amecheza dakika nyingi zaidi ukilinganisha na Djigui Diarra. Hata ukiangalia kwenye mechi ambazo amecheza Matampi ni nyingi zaidi kuliko za Djigui Diarra. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba katika mechi ambazo zimesalia wawili hawa wote watakuwa langoni wakiwa wanawaza kwamba yupo mpinzani mwenzangu ambaye na yeye anashindana kuweza kupata nafasi ya kuwa golikipa bora. Moja kati ya watu ambao wamechangia Coastal Union mpaka hivi sasa kufanya vizuri zaidi, ukiondoa backline yao ambayo inaongozwa na Bwana Lameck Lawi, ni pamoja na Matampi ambaye eneo la goalkeeping anahakikisha kwamba Coastal Union inakuwa vizuri zaidi. Moja kati ya magolikipa ambao wamehakikisha kwamba Young Africans inafanya vizuri zaidi ukiondoa backline ya kwao ni pamoja na Djigui Diarra ambaye yeye kwa hivi sasa kama atakuwa golikipa bora, manake ni kwamba atakuwa ameendelea kuandika historia ya soka nchini Tanzania. Kumbuka kwamba hawa wote ni magolikipa wa kigeni. Sasa hapa ndipo linaibuka swali kwamba magolikipa wazawa wanajifunza nini kutoka kwa hawa magolikipa wawili ambao wametoka mataifa yao huko. Djigui Diarra ametoka Mali, Matampi ametoka Kongo, lakini wote hawa wamekuja Tanzania na wamedominate kwenye eneo la goalkeeping. Lipo jambo la kujifunza, lakini mwisho wa siku swali linalobaki ni kwamba mpaka mwisho wa ligi ni nani ambaye atakuwa ni golikipa bora wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara msimu wa 2023 2024? Hilo ni swali kubwa kweli kweli. Mtazamaji wewe unaweza kuniambia, lakini mimi ninachokuambia ni kwamba tusubiri katika mechi zilizosalia ni nani ambaye ataendelea kuzilinda clean sheet za kwake, alafu tutaona ni kipi kitakachokwenda kutokea. Kumbuka kwamba mpira ni mchezo wa wazi.